Asante kwa kuchagua JamboKenya na kuifanya kuwa the leading breakfast show in the country, all thanks to you. Karibu rasmi kwenye uchambuzi wa magazeti. Mie ni MelodySinzore, a proud mama polisi. Gazeti la The Standard lasemaje? How election year billions were shared. Unataka kujua pesa ziligawanywa vipi? Uhuru's government to spend additional 126 billion to prepare for polls, fight drought and buy COVID vaccines in a supplementary budget that also pumps in cash to ailing parastatals. Hii ni budget kubwa tu, na unaangalia hiyo budget, ukiangalia gazeti la The Standard utaona nani anapata nini. Uchaguzi mkuu umetengewa kiwango fulani cha hela. COVID-19 bado ipo, imetengewa kiwango fulani cha hela. Pia kuna drought, ukame upo uko hapa nchini, imetengewa kiwango fulani cha hela. Angalia hiyo budget, ni budget ya pesa ngapi? 126.3 billion. Ukurasa 6 na 7, The Standard. Where most new voters are as IEBC fails to hit target. Yaani unaambiwa katika ukurasa wa 10 gazeti la The Standard, IEBC bado haijaweza kabisa kupata idadi ya Wakenya iliyokuwa imetarajia na kuwa na imani kwamba watajisajili kuwa wapiga kura. Kuna lile zoezi la kwanza lilifanyika, hawaku hit target kabisa. Zoezi la pili limefanyika, bado IEBC hawaja hit target. Tatizo liko wapi? Imekuwaje kwaje IEBC hata baada ya kurudia zoezi hili kwa mara ya pili still wameshindwa kuhit target? Kunani? Ni ukurasa wa 10 gazeti la The Standard. Wazazi mko wapi? Hebu njooni kwa hii tent hapa ya red. Katika ukurasa wa 4, CBC no multiple questions, choice questions in grade 3 and 5 test. Tulikuwa tumezoea eti ABC, ABCD, ABCD. Wanafunzi wa grade 3 na grade 5 ambao watakuwa wakifanya mtihani, hakuna multiple choices, hakuna, ni wajaze tu sawa na uwezo wao. No multiple choice questions. Itakuwaje? Ni ukurasa wa 4 gazeti la The Standard. Hii ya IEBC hatuhusu sana wazazi, tuzidi kujifunza kila uchao.
Ameangazia sana Melody, lakini wao Daily Nation wanasema KQ na IEBC wanatengewa kitita kikubwa kwenye hiyo supplementary budget. Angalia ukurasa wa kwanza gazeti la Daily Nation wakizungumzia hayo ya bajeti. Sitazamia sana, sitaangalia sana, lakini kuna taarifa za siasa za 2022. Inasemekana kwamba Ruto amezamia mbinu iliyotumiwa na NASA 2017 kuhakikisha kwamba atafunga kazi kupiga Azimio chini kwenye uchaguzi wa 2022. Hataki mambo ya tio twende rerun turudi tena. Ye wanasema kwamba anataka kutumia mbinu ambayo ilitumiwa na NASA 2017 kutoa ushindi uchaguzi wa siasa nchini. Soma mengi ukurasa wa 4, mbinu ilikuwa ipi na ni yapi DP anatumia kutokana na lessons hizo za 2017 angalau kuhakikisha kwamba anapata ushindi. Napo mulika mulika taarifa zaidi ni kwamba MD wa KETRACO anajulikana kama Fernandes Barasa, ambaye pia anapigiwa upato mambo ya ugavana Kakamega County. Wanasema inastaajabisha kwamba Asha amejiuzulu wakati ambapo alikuwa anafaa kwenda mbele ya kamati ya bunge kujibu madai ya ufisadi. KETRACO MD sudden exit amid graft probe puzzles lawmakers. Kwamba huyu MD Fernandes Barasa alikuwa anafaa kwenda mbele ya wabunge kujibu madai ya ufisadi ndani ya KETRACO, lakini badala yake yeye alijiuzulu. Wanasema alijiuzulu hivi na contract yake ilikuisha. Hata kama ndio kwenda kwenye siasa alikuwa bado na wiki moja. Haya ni ya siasa za 2022 yakimfuata yakimwandama former KETRACO MD Fernandes Barasa. Nilipokuwa huko huku, mnaonaje ugavana?
Ehe.
Fernandes, Fernandes Sawoyine Barasa.
Ah, uongo. Kina mama wanasema na soprano. Kina mama wanasema.
Huku mnaona gavana mtapea nani?
Eh.
Ah, Barasa.
Eh. Eh.
Eh, Barasa.
Eh. Sio Cleo?
Barasa.
Wait a minute. Si hapo ndo penye Cleo pia anaenda? Cleophas Malala si anataka ugavana Kakamega ma?
Unajua hao si kila mtu niliuliza, lakini wale wawili watatu nauliza ukipita.
Ukasema?
So nikauliza kwani Fernandes Barasa amefanya nini? But anyway, kinyang'anyiro bado kiko mbali.
Wanasemaje? Wanajibu aje?
Kura Fernandes Barasa.
Haya, Taifa Leo, historia ya wafaa Ruto Raila asilimia 50 bin 50. Historia ya wafaa Ruto Na Raila asilimia 50 bin 50, kwamba chaguzi za urais tangu mwaka wa 2002 zawapa vigogo wakuu nafasi kubwa ya kuingia Ikulu.
Yani anybody can win 50-50 ama?
Vigogo wale ambao wanafahamika sana kisiasa. Kwa leo kama Georgina Njogu hapa aseme kwamba ametoka digital anataka kuwania urais, kuna uwezekano asipate chochote kabisa, kwa sababu hajulikani vile. Sasa wale ambao huwa wanarejelea, wale ambao tunawajua ni vigogo kisiasa, wanakuwa na nafasi nzuri sana ya kuingia Ikulu. Wale wanaoibukia wale kidogo kidogo nakuwa ngumu kidogo. Utamu wa Taifa Leo siku zote ninakujuza ni dondoo katika ukurasa wa 9. Atea, watu wanajaribungu kwa hii dunia. Tuko Kisii. Buda arapuliwa mateke na punda aliyetaka kuiba. Sasa huyu jamaa amekwenda amempata punda. Ameamua anataka kumiba huyu punda. Analazimisha kumeba punda. Punda amempiga mateke wewe. Punda amemuumiza. Unaambiwa jicho huku, meno kule. Kifua hapa, miguu kule. Mzee hajiwezi. Mzee amepoteza mpaka fahamu.
Huyo punda ni wa wapi huyo?
Kisii.